Naona umekuja kunitembelea mapema kweli.
Kawaida huku kuna ubaya.
Hamna ubaya, si ndio maana umenikuta hapa hivi na mimi nimejituliza na kusikiliza.
Na sikiliza, hata hujajua kama nina njaa kama nini. Sikilizaje hivyo wewe?
Sasa mida hiyo umekuja ndo tunataka tuanze kuandaa hapo. Kwa hiyo inabidi tusogeze sogeze, muda ukifika utakula shemeji yangu, hata usijali.
Ndio tule kwanza sasa.
Hiyo naijua.
Najua.
Naijua.
Vipi maisha?
Maisha bwana ndo hivyo hivyo kama unavyojua.
Mshikaji wapi?
Ametoka kaenda kwenye mihangaiko yake huko, kama unavyomjua yule sio mtu wa kupumzika pumzika nyumbani. Kwa hiyo kaenda kwenye mambo yake huko.
Na mambo yake unaonaje kwa ujumla? Mihangaiko yake haikukeli kinamna moja ama nyingine?
Yaani kiubinadamu kwa upande mwingine inakera, kwa upande mwingine inakuwa ina manufaa, ila ndio inabidi tuishi nayo hivyo hivyo, tutafanyaje sasa?
Fresh, sema mimi kuna kitu kidogo nataka nikushauri rafiki yangu. Unajua mimi najua kwamba unaamini kabisa yeye anakupenda.
Tunapendana.
Ni kweli mnapendana, lakini kwa kiasi chake nikiangalia kiwango chako cha upendo kwake kiko asilimia chache sana.
Yaani unamaanisha nini? Sijaelewa.
Namaanisha tabia zako. Unajua hii dunia haina siri. Alafu tunashauriwa kwamba usimfanyie mtu jambo ambalo wewe ukifanyiwa litakuumiza. Mimi yule mwanangu sana. Unajua yule mwanangu sana na wewe unajua. Alafu mimi naamini kwamba anakuamini sana. Lakini sasa yani naona uaminifu wake kwako, wewe unatumia nafasi hiyo hiyo kumwadhibu.
Yaani mbona unazunguka zunguka? Yaani unataka kwenda Kariakoo, mara umeenda kupitia sijui Buguruni, sijui umeenda kuzunguka wapi? Hebu nenda kwenye point. Unataka kuongea nini?
Shemeji, wewe unamchiti mshikaji. Na ushahidi pia upo.
Mimi?
Wewe ndio.
Namchiti mume wangu. Mbona mapya haya leo? Wewe ushahidi unao?
Ushahidi upo. Ushahidi upo. Yaani kama utataka nikuonyeshe basi nitakuonyesha mbele yako wewe na yeye kwa pamoja.
Unajiamini?
Sana.
Kwa hiyo umefunga safari kutoka huko kwako kote umekuja mpaka hapa kuja kunishauri, sijui kunipa ushauri, sijui kunishauri, sijui kufanyaje, ndio pumba hizo unazoziongea.
Sawa, kama mimi naongea pumba. Ila siku zote bwana pumba shoga yake kuku. Kwa hiyo kama mimi nakuongelea pumba namaanisha wewe ni kuku.
Naona leo umekuja kudhamiria kunitukana. Yaani ninakuheshimu. Naomba tuendelee kuheshimiana. Tusivuke mipaka. Tusivuke mipaka kabisa. Sitaki.
Wewe huwezi kusema unaniheshimu mimi. Kwa sababu ungekuwa unaniheshimu mimi, kwanza ungeanza kumheshimu mumeo ndani.
Sasa wewe una uhakika gani au unakuja kuongea tu hapa?
Uhakika upo. Yaani uhakika upo. Na kama utataka nilete uhakika, nitaleta ushahidi wewe na yeye yote kwa pamoja muushuhudie.
Kwanza wewe uchawa na mume wangu umeuanza lini?
Unataka uhakika? Safi kabisa. Kama nilivyokuambia yule mimi mwanangu sana. Si unaelewa vizuri? Yaani yule mwanangu sana. Na ndio maana kabla sijamfuata kwenda kumwambia nimekufuata wewe. Ningekuwa chawa mwaminifu, ningemfuata yeye moja kwa moja, lakini nimekufuata wewe. Sababu naamini kabisa utanielewa na tutaelewana.
Huo umbea unaitwa umbea. Yaani wewe unaacha kufuatilia mambo yako huko, unakuja hapa kufuatilia mahusiano yangu mimi na mume wangu yanakuhusu nini?
Kwa kabila letu sisi umbea wala sio dhambi. Kwa kabila langu mimi umbea sio dhambi.
Yaani mwanaume mzima na ndevu zako kidevuni, umekaa hapo unakuja unajadili mahusiano yangu utayaweza wewe?
Twende kwenye point. Unamchiti au mchiti?
Simchiti.
Au mchiti?
Ndio.
Kama umchiti sawa. Mimi nitakachokifanya jioni si anarudi hapa, nitakuja na ushahidi. Sawa sawa.
Unajua kuna vibinti yani kikichukuliwa hapa kikawekwa karibu na wewe. Yani wewe utaonekana ndo kabinti kabisa kabisa. Alafu wao wamezeeka.
Acha, wa miaka 18 au chini ya hapo?
Eh? Hata kama akiwa miaka 20.
Shemeji kweli umenichoka au?
Ah, mimi nakwambia ukweli.
Acha bwana.
Yaani unawaka. Eh? Naona wenyewe mmekaa hapo.
Tumekaa na mdogo wangu.
Heli bwana. Sawa kabisa, karibu.
Matunzo ndo yanayomfanya awake. Kama wewe uhudumii chako kitawaka.
Mdogo wangu maneno gani?
Kwenye ukweli lazima mtu aambiwe.
Dada. Ati shemeji. Sasa mbona unakuja bila taarifa ndugu yangu? Ungeniambia hata kijogoni kakukamatia hapa.
Hivi unataka kuniambia kwani ndani kwa mumeo unapiga hodi? Acha bwana.
Sasa wewe unatafuta kifo sasa. Kwa sababu kifumania tu.
Yaani mimi mwenye mali ndio nakufa.
Sasa umefumania. Wewe moyo utakuwa nao?
Kwa kweli. Basi lengo langu ni hilo.
Kwamba kufumania.
Kufumania.
Ah, bahati mbaya mimi ni mwaminifu.
Nashukuru. Nilikuwa na test.
Nilikuwa na testi. Leila, vipi umemwandalia chochote shemeji?
Sikuhitaji kuandaliwa chochote. Nilikuwa na haraka zangu.
Jamani. Mbona haraka hivyo sasa?
Na haraka. Nimeitika wito.
Wito gani tena?
Kwani wewe hujui chochote?
Aka. Ndio maana nasema kwamba mbona hukunipigia simu? Kwa sababu mimi sijui chochote.
Acha bwana. Mbona mimi najua chochote kwamba mnajuana, mmepanga ndo mkaniita. Au?
Hapo unaniacha njia panda. Yaani mimi nikikwambia kwamba kwa nini hukunipigia simu ina maana sijui chochote. Sijui lolote. Na wala mwenzangu hapa sijajadiliana na chochote kujua juu ya ujio wako.
Mdogo wangu ya kweli ya. Yaani hujamwambia shemeji chochote?
Mimi ndo ananishangaza hapa anavyosema kwamba hafahamu chochote. Wakati anaona kabisa. Afu kaenda huko kakaa kwenye mambo yake. Alitaka sijui kurudi usiku.
Wewe. Mbona mnanichanganya?
Leila. Ah, tafadhali shemeji. Unaweza ukanielewa vibaya. Lakini ukweli kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu. Sawa? Mimi nimeamka asubuhi, huyu alikuwa tayari ameshatoka. Sawa? Nikampigia simu kwa wapi, akasema sija ameenda kwa sijui kwa rafiki yake, sijui kufanya kitu gani, mimi sikumuelewa maelezo yake.
Ndiyo.
Nikasema mimi natoka, hakuniambia chochote kuhusu wewe kuja hapa. Na wala hatujapanga iwe leo asubuhi iwe jana usiku, wala juzi hatukuweza kupanga chochote.
Mbona mnanizungusha zungusha jamani? Maana mimi ukanipigia simu kuna 1 2 3. Nikamwambia basi hamna shida, kesho mimi nakuja. Nakuja hapa na kukuta haupo. Nikasema ngoja nikusubiri. Najua kila kitu unakijua. Sasa unaposema hujui chochote.
Dada, hapa hichi kikao mimi ndo nimeitisha. Kwa sababu mimi na huyu mwenzangu unavyoona hapa hamna maelewano yoyote, sio anajifanya anakuchekea chekea wewe hapa kwa sababu kakuona wewe. Lakini huyu sio mtu wa kufanya chochote humo ndani, haniachie hela, yani hanipi huduma yoyote humo ndani unavyoona. Na hakuna maelewano yoyote navyokuambia hivyo. Na akitoka asubuhi kurudi kwake usiku, yani ni matatizo, hamna amani, hamna nini, ni ugomvi tu kila siku.
Shemeji. Shemeji. Nasikia hiyo. Ndio kilichonileta mimi hapa. Nashindwa kuelewa hata wewe hujui ujio wangu.
Nikiongea maneno mengine nitakuwa nakudanganya shemeji.
Ndio.
Kabisa nitakuwa nakudanganya. Mimi sijui chochote kile kuhusiana na huyu kukupigia simu, kukuita hapa kufanya nini, mimi sijui chochote.
Haya basi haujui chochote.
Na anavyosema kwamba hamna maelewano, sijui simhudumii. Vyote hivyo nyumba si tumepanga, muulize tunadaiwa kodi. Mimi ndo mwenye kutafuta hiyo kodi nalipa, mimi mwenye kutafuta chochote kile tunapata tunakula. Muulize anadaiwa kodi.
Hiyo tunakula na nani? Yaani hiyo tunatafuta sijui tunalipa kodi tunakula na nani?
Sasa hebu niambie, unawezaje kupata
Sasa jamani, mimi hapa sijaja kwa ajili ya mabishano. Tuulizane vizuri. Alafu sio huyu anaongea huyu anaongea alafu tukose kusikilizana. Kwanza nataka kujua kwa nini mnaishi maisha ya ugomvi ugomvi? Wewe shemeji, naanza na wewe.
hapa nyumbani? Amani ipo. Na ndio maana Hujawahi kupata taarifa yoyote mbaya kutoka kwangu kwamba nyumbani kuna hili, kuna hili, kuna hili.
Ndio.
Na tangu nimeanza kuishi na mdogo wako ni muda mrefu sana.
Najua.
Matatizo yote yaliyokuwa yanatokea hapa nyumbani nilikuwa nakwambia.
Ndio.
Lakini kwa nini leo hii mimi sijakwambia? Sasa sijui kama kuna lingine la tofauti ambalo yeye analikusudia aseme hapa mbele yako na mbele yangu mimi ili tujue tunafanya. Lakini mimi kwangu sina ugomvi na huyu mtu. Sina, nampenda mke wangu na muheshimu.
Sasa mbona kuna vitu tofauti huyu mimi kaniambia na ndio maana nimekuja.
Yeye amekwambiaje?
Kaniambia mengi lakini kiufupi tu kwamba hapati huduma. Kama mke. Migogoro tu ndani. Kama hivyo ukiondoka wewe ndo basi. Yaani unaweza ukaamua ukae muda gani huko ulikokwenda. Sasa hayo ni sio maisha ya mke na mume. Alafu mimi nimechoka kusikiliza kesi zenu, unajua? Mnanichosha.
Ni kweli huwa inatokea. Unajua kazi zangu za ufundi.
Ndio.
Sawa, mimi sina kituo maalum cha kazi.
Sasa.
Naweza nikatoka hapa Mbezi sasa hivi naenda kufanya kazi Chanika. Usafiri natumia wa jamii.
Kawaida.
Siwezi kuendesha dereva bwana peleka peleka peleka, hapana, siwezi. Naishi katika utaratibu huo, nimechelewa nimechelewa. Na muda mwingi nimekuwa na utaratibu kwamba nikianza tu kutoka kazini nampigia simu mke wangu, bwana mimi ndo najiandaa kutoka, nipo sehemu fulani, namwambia mpaka sehemu nilipo. Lengo ni kumpa, yani kumtoa pressure awe na amani. Sasa hiyo huduma ni sijui ni ipi. Labda hapa tupo hapa ndani. Hebu nenda ndani pale kaangalie kama hamna mchele, hamna unga, hamna nini, nenda kaangalie pale.
Sasa na hiyo kulala huko huko, manake umerudi saa 6 ni kwa sababu umechelewa usafiri. Hiyo kulala huko huko au kukaa huko huko zaidi ya siku moja.
Hapo sasa.
Kuna wakati tunakuwa kambi kazini. Sababu
Mwanajeshi wewe. Si umesema wewe ni mjenzi?
Ndiyo. Kuna wakati kazi zinakuwa mbali. Ukipiga hesabu ya kutoka kule kazini mpaka nyumbani, kwenda na kurudi kwa siku nauli shilingi 6,000 7,000. Siwezi kumudu. Nalala kule ili sawa? Ile nauli ambayo ilikuwa na nani naweza labda kuitumia, naweza nikamtumia yeye akaendelea na maisha mengine huko nyumbani. Nikimwambia hivyo utasikia, oh, upo kwa malaya zako. Wewe si malaya si na nini. Ndio hivyo ilivyo. Nikija kumwambia ukweli haamini. Kuna siku nikaja nikamwambia bana, basi hebu leo twende site. Nilikuwa na kazi Bagamoyo. Nikamwambia twende, akakataa. Sasa mimi nifanyeje?
Maana nishakuwa saidi ya fundi sasa.
Nanichosha kwa kweli.
Twende wote.
Sasa wewe huduma taratibu. Huduma ipi ambayo unasema wewe upate?
Unazijua au unataka nianze kuongea mbele ya dada hapa?
Taratibu. Haya, na wewe jieleze. Au ndio hivyo hivyo, hamna maongezi mengine?
Kama nilivyokuambia, huduma, kikubwa huduma dada, kikubwa huduma. Yaani mimi hapa ni mke wake. Kwa hiyo kama ni mke wake nahitaji kupewa huduma. Haya, unga sijui anauhesabia upo, sijui mchele, sijui maharage, sijui mafuta, vipo humo ndani. Kwa hiyo mimi ndo niende hivi, unanielewa dada ninachosema?
Shemeji, umeelewa? Au ndio tupelekane kwa mjumbe tena? Mambo kama haya. Wewe si unajielewa kama mume?
Shemeji. Yaani hadi napata kigugumizi. Hilo jambo analolizungumzia yeye. Sawa? Swala la huduma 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 huduma. Pointi yake nimeshaielewa kwamba ukweli ninaompa kila siku hataki kuuamini. Aya, na sikiliza basi, mbona unakuwa hivyo?
Ukweli gani unaonipa wewe?
Nini maana ya kumuita sasa? Kama una tatizo afu umemuita nani dada yako hapa, lengo ni si tutatue.
Ndio hapo sasa.
Sasa kwa nini tupigizane kelele?
Tusikilizane.
Eh? Ah, mimi kuna wakati narudi nimechoka. Wewe mwenyewe unajua ni mtu mzima, siwezi kueleza mengi. Kuna wakati unakuwa umechoka, mwili hauwezi.
Ndio.
Narudi hapa saa 6, saa 7. Mimi nianze kupukuchana saa 11 nitakuwa niinuke, nitakuwa na nguvu hizo.
Lakini wewe ni mtu mzima, unajua yeye kama analalamika hicho kitu kila siku, wewe unatakiwa kujicontrol.
Namwambia
Ukifika umechoka, umefanyaje, mhudumie. Maana tushageuka kwa somo sasa. Unatakiwa kumhudumia kwanza. Na unafanya kazi huko unamfanyia mwenzako, kumbuka, sio nyumba yako hiyo. Ufanye kazi na mapumziko. Ujue kwamba pumziko hilo unaloliweka hapa kuna kazi nyingine nyumbani naenda kufanya.
Mwambie.
labda mimi tuniseme hivi, kama kuna lingine, sababu shughuli hiyo anaijua. Mimi mwenyewe sio mzembe katika hilo. Nikiamua yeye mwenyewe huwa anakimbia. Sawa?
Sasa kama kuna tatizo lingine Leila, sema. Usiwe ugomvi unamsumbua mtu hapa.
Kama ameshawahi
Sasa ndo kama
Kipi?
kukimbia anaweza kugombania hicho.
Sio kugombania. Mimi sioni tatizo kwa sababu vitu kama hivyo mimi si vya kuongea ndani mpaka kushirikisha wewe.
Amechoka sasa mpaka muda wote huo.
sasa kama ni hivyo hakuna, sikiliza nikwambie, yani kama ni hivyo mimi ndo nimezimisi hizo kukimbia kimbia, ndo ninazitaka hizo purukushani. Kwa nini nikae tu mimi nakaaje sasa nataga mimi pale?
Naona sasa. Unaona sasa shemeji?
Kwa hiyo nikae tu mpaka wewe utakapokuwa vizuri huko kwenye kazi zako.
Kwa hiyo lengo lako ni kunidhalilisha au nini?
Sio kukudhalilisha kwa sababu wewe mwenyewe ndo umeyataka.
Mdogo wangu, hebu njoo kwa.
Kwani sija
Hivi mdogo wangu, mbona mimi mnanichanganya na mambo yenu? Shida iko wapi?
Dada, mimi sielewi. Yaani huyu mwanaume amebadilika ghafla.
Amebadilikaje?
Yaani harudi nyumbani, akirudi anarudi saa 6 saa 7 za usiku. Chakula ndani haeki. Na sio chakula tu, mpaka huduma nyingine hatoi. Sasa unavyofikiri mimi naishije?
Hivi unajua mimi mambo yenu yamenichosha.
Yaani dada, wewe ni wa nje, lakini mimi ambaye ndo nakaa naye humu ndani, mimi ndo nachoka kabisa.
Nanichanganya sana. Maana nikimuuliza mumeo hasemi chochote. Wewe naye husemi chochote. Yaani kila mmoja, si ndio watu wanasemaga mseme yapeka ushindi. Nikiongea na shemeji anaongea hivi. Nikiongea na wewe unaongea hivi. Leo tuko pamoja. Nataka wewe useme ukweli ili tukalitoe hili neno pale. Kila siku ni yeye ana makosa, yeye ana makosa. Hivi ana akili yule timamu kwani?
Sasa dada, unavyonilaumu mimi nina makosa gani sasa?
Siwezi jua, na ndo maana nakuuliza wewe. Nataka wewe unaongea nini ili twende pale kwenye kikao tukazungumze nini. Sasa unavyoniuliza mimi.
Dada, shemeji yako ndo mwenye matatizo. Mimi sijui amebadilika na nini na sijui nani kambadilisha. Mimi sina tatizo kwa upande wangu.
Hapana. Mdogo wangu. Hivi unajua unafuga matatizo? Unalijua hilo? Unafuga matatizo. Sema ukweli, nipo kwa ajili ya kukusaidia. Sitaki ujue kurudi tena hapa. Leo nataka liwe la mwisho. Sitaki kurudi tena hapa. Ulitaka ndoa mwenyewe unajua. Umetafutiwa mume. Sasa si ulimpenda mwenyewe? Unataka sisi tuwaachanishe? Tunajua sababu. Sema ukweli.
Dada, ukweli ndo huo. Mimi sina tatizo, mimi sina tatizo. Labda umuulize shemeji yako, mimi sina tatizo.
Sasa sikiliza. Tunatoka hapa. Tunaenda pale. Nikija kupata ukweli kwamba wewe ndio una shida na kuacha nayo hiyo ndoa yako.
He. Yamekuwa hayo tena.
Ndio hivyo. Si hutaki kusema ukweli? Si hutaki nikusaidie?
Sasa dada, mimi ningekuwa sitaki unisaidie ningekuita mpaka hapa.
Sijakataa. Nataka useme ukweli wako. Nini unachogombana na mumeo kila siku?
Dada, mimi vyote nilivyokuambia ndio hivyo. Shemeji yako ana shida, huduma hatoi. Hicho ndo kitu ambacho nimekuitia hapa.
Hatari sana. Hatari sana. Sawa. Twende pale. Ila nitakapokuja kujua kwamba wewe ndio una shida, nimeshakwambia. Unajua shemeji, mnanichanganya sana nyinyi. Yaani hiyo ndoa yenu sasa hivi naiacha kama ilivyo. Nimewachoka.
mimi sikuchanganya naye, kuchanganya ni huyu mdogo wako. Sasa mimi nakuchanganyaje sasa?
Asa mimi namchanganya huyo amekuwa zege au?
Yaani mimi kila siku, yaani nyinyi ni fujo, kila siku ni fujo.
Leila.
Ndio mliapa hivyo.
Leila.
Mliapa maisha hayo.
Sio maana hiyo. Mimi kungekuwa tatizo mimi ningekwambia, ila hiyo ni kelele.
Sasa ndio useme ukweli kwamba huduma wewe
Sasa si mseme shida ni
Huduma gani na
hutoi, huduma hutoi.
nini? Yaani ni hilo tu.
wewe mwehu nini? Wewe huduma gani sasa?
Mimi mwehu sawa, mimi mwehu, lakini huo uwehu wangu ndio leo mimi si hivyo vitu ambavyo mimi ninavyovisema hapa.
Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani unasema?
Kitu gani wewe? Kwani mimi na maana ninachokiongea hapo unielewi au?
Yaani mimi nimechoka, yani nimechoka, nimechoka jamani.
Okay, basi twende ndani. Twende ndani, tunataka huduma, twende ndani.
Twendeni tukafanya nini? Twendeni tukafanya nini? Hizo siku zote ulikuwa unipi hapo, leo ndo unajifanya kunipa.
Basi kama nataka haya mimi naondoka zangu.
Wewe vitu vingine mbona sisi hatusemi?
Haya. Kaeni. Nimekuita hapa. Nataka uniambie. Maana tumekaa pale katika migogoro na mke wako. Mimi akili yangu inanituma, hisia zangu zinanituma kwamba kuna kitu ambacho mnachogombana kikubwa hamtaki kusema. Si wewe si mwenzio. Una kitu kabisa unataka kusema na nimekusikia pale unataka kusema, umegusia. Lakini ukaogopa kusema. Sasa mkiogopa kwangu mimi, nyinyi mmeshanizoea mimi, lakini mnashindwa kuniambia mambo yenu.
Ukweli hakuna tatizo. Yaani hakuna tatizo kiasi kwamba linifanye mimi niweze kukushirikisha wewe au kumsumbua mtu mwingine aje kwa ajili ya kutafuta suluhu. Hapana. Ni matatizo ya kawaida tu, yaani kawaida sana. Kawaida sana ambayo haipaswi hata kushirikisha. Lakini kama kuna lingine labda kubwa linamfanya yeye akuite, yeye ndo atakuwa anajua, mimi sijui chochote shemeji.
Naomba museme mnachogombania kila siku. Leo nataka mseme. Na haswa wewe nimeshakusikia umegusia kitu. Naomba uniambie.
Yaani kama nilivyokuambia muda ule kwamba kama kungekuwa na tatizo kubwa la kunifanya mimi nikutafute wewe, mimi ningekuwa nishakwambia. Na pale nilikwambia kabisa kwamba mimi nashituka kwa wewe kuja hapa ghafla ghafla bila hata kunipigia simu. Si kawaida wewe ukiwa unakuja unanipigia simu, mimi sisi tunakuja kwako tunakupigia simu. Lakini hii imekuwa ghafla, mimi sijui, ndio maana nashangaa. Sasa sijui ni mimi niseme, sina cha kusema.
Naomba uniambie wewe una kitu. Zungumza. Yaani una kitu kabisa cha kuzungumza lakini unashindwa. Sijajua ni kwa nini. Wewe zungumza tu. Kuwa mwazi. Anyway, twende pa. Sipendi usumbufu. Sipendi usumbufu. Mimi nikija hapa nije mwenyewe kwa ridhaa yangu nakuja kuwatembelea. Sio nyinyi mniite kwa shida zenu, sitaki.
Kwani uvoenda huko mjongea?
Sitaki. Hakuna, sijui hata mmeongea nini kwanza, hata mimi sijui. Mimi nikiondoka hapa sitaki mniite kwa matatizo yenu. Nitakuja hapa kwa ridhaa yangu mwenyewe kuwatembeleeni. Nimewamisi nakuja kuwatembelea. Mmenimisi, njoeni kwangu mnitembelee. Si vinginevyo. Kama mna tatizo, mjue pa kulipeleka. Kama mna tatizo, mjue pa kulipeleka.
Shida.
Labda mnaumwa tena mmelazwa. Mmoja hapo kalazwa, mimi nitakuja kuwaona. Nitakuja kushughulika kwa lolote kwa ajili ya kumhudumia mgonjwa. Lakini sio mna shida ya ugomvi. Nyinyi kwanza mnajua mnachogombania. Alafu mnanificha mimi. Alafu mnataka ushauri kutoka kwangu na utoaje? Nasema hivi, naondoka. Nikija hapa mnaumwa tena mmelazwa, mmoja kafa nimekuja kuzika, au nyinyi mje kwangu kuja kunizika. Basi nimeshaongea, sirudii.
Shemeji unafika mbali.
Sasa
Ndio hivyo.
Samani.
Ndio ninakwambia.
Samani shemeji, naomba unisikilize. Huko nakofika ni mbali. Lakini pia naomba unisamehe kwa sababu nimekuwa mkimya kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa sababu gani? Na mimi sitaki uwe ukimya, nataka useme.
halo.
Habari yako mrembo wangu?
Safi, vipi?
Salama, mzima wa hali?
Mi mzima, vipi wewe?
Salama. Mbona unaongea kama umejipumzisha?
Niko hapa nakula upepo.
Okay, sawa. Sasa mrembo wangu we, nilikuwa na shida na ile ambayo nilikuomba. Naomba unisaidie mwenzio, na shida.
Kwa lini sasa, leo au?
Eh, leo na shida nayo leo.
Ah, Kwa leo haitawezekana, labda tufanye kesho, maana saa hizi huyu mtu yupo, siwezi kutoka hapa.
Sasa hivi shida eh?
Yupo
Ah, basi haina shida. Basi naomba unisaidie. Basi hata hiyo kesho sio mbaya.
Kwa kesho eh?
Eh, haina tatizo mpenzi wangu.
Labda tufanye hiyo kesho, maana saa hizi siwezi kutoka kabisa kabisa.
Haya, nashukuru, asante. Haya.
Mambo mengine? Basi haina shida, nitaongea na shemeji yenu. Poa, nyie ngojeni nitawapa jibu inavyokuwa. Aya, sawa. Aya.
Ah, naona je mwaya mwaya kidogo.
Naona ndani joto limezidi.
Mm. Nyanyua miguu basi. Au unaogopa?
Naogopa usije ukanibwaga.
Vipi? Sasa mbona mmetoka umeniacha ndani peke yangu?
Ndani joto, mimi nimekuja kupunga upepo huku nje.
Ya kweli. Na hali ya hewa hapa pazuri kidogo.
Si unaona mwenyewe.
Mm.
Mandhari inapendeza sasa hivi.
Ya kweli bwana, sasa unajua. Kwa upepo kwa jioni jioni hapo. Nipe mpe.
Hamna mpya.
Mm. Kweli.
Ah!
Mm.
Nilikuwa naongea na marafiki zangu hapa.
Mm.
Kuna jambo wamenigusia.
Jambo gani hilo sasa?
Kuna biashara.
Mm.
Kuna biashara wamenigusia hapo, nikaona sio mbaya nikushirikishe. Maana kukaa nyumbani napo panachosha.
Ya kweli panachosha unajua. Panachosha sana. Labda ulikuwa umewaza biashara gani ambayo unataka kufanya?
Yaani kwa hapo
Mm.
nimeona kwa sababu rafiki zangu walivyonipigia simu, kuna sehemu wameenda wakakuta kuna miradi ya mama ntilie hivi migawa migawa.
Mm. Mm.
Sasa ndo wakawa wananielekeza. Nikasema sio mbaya, ngoja niongee na shemeji yenu afu nitawapa jibu. Kwa maximum inahitajika kama kwa kuanzia labda 50,000 hivi ungenipa ili na mimi nijaribu.
50,000. Sasa 50,000 itatosha kweli? Kwa sababu unajua 50,000 ni changamoto bwana. Kwa biashara nitakuwa ufanye kitu kikubwa kidogo au?
Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha. Sasa unanicheka na kati mimi nakwambia vitu vya msingi.
Ah, hamna, unajua kweli ni vitu vya msingi, lakini sasa nimecheka tu vile ulivyojibu kwa kujiamini kwamba hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kwa sababu siwezi nikasema eti naomba 300,000 kwa sasa hivi.
Mm.
Sijawahi kufanya hiyo kazi.
Yani kweli.
Kwa hiyo lazima nianze kwanza na kidogo, niangalie upepo wa biashara unaendaje. Kwa hivyo kama biashara itaenda sawa, basi inabidi tu tuongeze mtaji.
Mm. Ya, kweli hilo ni wazo zuri. Ni wazo zuri sana kwa sababu nakokaa nani kaa nyumbani tu hivi inakuwa mtihani kwa sababu kuna wakati naweza nikakwama na nini. Kwa hiyo unaweza kuwa nisaidia. Nashukuru tena kuwa na mwanamke mwerevu. Unanishauri. Unafanya hivyo inakuwa ni jambo la msingi sana. Sasa kama ni hivyo basi utachukua ile hela nilokupa juzi ile. Sawa? Sio yote, unaweza
Ndio nimeshtuka hapa.
Hamna, wewe sikia, chukua tu 50,000. Amini, 80,000. Kwa 50,000 80,000 tuangalie ndani ya mwezi tutakuwa tumepata kitu gani. Kama ndani ya mwezi utakuwa umepata kitu gani, umezalisha nini, utakuwa umejua biashara inaendaje. Basi tutaangalia namna ya kuboresha tena kitu kingine.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa kupokea ombi langu.
Mm.
Nimefurahi sana.
Mm.
Nimefurahi sana sana.
Okay, mimi nimekuwa najiandaa hapa, kuna sehemu kidogo nataka nikaangalie kazi. Kwa hiyo nakuacha hapa kidogo mpweke, pole sana, pole sana, pole sana.
Kazi saizi jioni hii.
Ah, kuna jamaa kanipigia ghafla tu hapa. Kwa nataka nikamwangalia, sitachelewa. Na nataka
Basi umeanza hivyo.
my dear, hakuna jambo lolote ile baya, sitachelewa. Sawa? Usiwaze. Usijali, usijali. Usijali. Sawa?
Haya, basi sawa.
Haya, poa, baki salama.
Oa, nipo huku bana.
Unafanya nini polini huku?
Njoo babu, napunga upepo huku.
Wewe unajivizia vizia usije ukajibaka huku. Kaa polini mwenyewe huku, nini shida mzee?
Shida vipi babu, napunga upepo mimi baba.
Ndiyo mwanangu sana.
Ah, fresh, nipo huku kidogo napunga punga upepo. Unajua na miti kidogo kivuli chake kitamu sana.
Umekula lakini maana na hali ya hewa huku mmeng'enyo unafanyika sio kitoto.
Sasa hali ya hewa na mmeng'enyo wapi na wapi?
Hawe huku umetulia, kuna ubaridi fulani hivi, kwa hiyo chakula tumboni kinakuwa kikai.
Niambie ndugu yangu.
Ah, shwari kwema.
Fresh za kupoteana.
Da fresh mwanangu.
Ndio ndio. Tupo.
Kuja hapa mwanangu na mchongo wa hela kidogo. Mchongo wa hela kidogo mwanangu. Kitanda nimevunja tena. Kitanda nimevunja. Na sasa sielewi hapa tunafanyaje. Kwa maana uliniambia kabisa ukitengeneza switch ni mpododo ule mpododo.
Bora singua. Wewe kitanda juzi tu hapa ununua kitanda cha chuma umevunjaje sasa hivi?
Ndugu yangu, mimi sina jando la hospitali, mimi nina jando poli. Nilikwambia kabisa. Mimi kitanda hakifai, acha tu niendelee kulala chini. Umezingua.
Wewe umekutana kitu cha wapi hicho mwanangu?
Baba ile kule wale wanaonungunula wale.
Wa kule.
Wale wa kunungunula wale bwana sio watu wazuri hata kidogo. Ukiwaona wala huwezi kuwafikiria lakini comeback yao sio ya kitoto.
Eh?
Sio ya kitoto.
Oya we.
Mtoto ananungunula babu.
Acha bwana.
Kwanza ukimwangalia huwezi ukamdhania hata kidogo. Nini ni mwanamke fulani. Si unamjua wewe cheupe yule?
Sawa ulinionyesha. Unajua hapo unapozungumza nimetulia na tafakari kwamba hivi ni kweli. Unajua nalinganisha unachoniambia na jinsi mwenyewe alivyo. Mpaka unavunja kitanda cha chuma.
Sasa hivi nataka unishauri nitengeneze kitanda cha nini? Sijui nitengeneze cha tofali, yani nikijengee pale ndani kama kaburi.
Hapo hapo na mimi ndo nilikuwa nataka kusema. Unajua sasa hivi mfumo uliokuja sasa hivi mjini. Unajenga na tofali, yani kama unajenga kaburi fulani hivi, afu kitanda unaenda unakipachika pale juu. Tofali baba, hiyo haisogei. Haina chachaga wala nini.
Nawaza sasa ndoto zake zitakuwaje?
Hapo itajulikana.
Ndoto zake sasa mama kitanda kama kaburi.
Itajulikana. Okay, sikiliza bwana, nitachana na nimeniambia umekuja na mchongo wa pesa.
Nataka kitanda, si ndio mchongo unakuja na mchongo wa pesa. Nataka kitanda, unafikiri kimevunjika kitanda kimevunjika.
Sawa, wewe tumejipangaje?
Mimi nakusikiliza, si unajua mimi naishiwa maji na chakula mwilini. Swala la hela hapa sio tatizo.
Sasa kwa kitanda ndugu yangu. Ifanye kama 450,000, mimi nitakamilisha kila kitu.
Ah baba, 450,000. Unajengea kaburi au?
Kwa wewe mimi nakufanyia wewe kama wewe. Sawa, natengeneza cha chuma stili. Yaani achana na masuala hayo sija kaburi nini ambacho ukitaka, unajua ukioa sasa hivi ukioa mwanamke anapenda kwamba kitanda akigeuze hivi, akigeuze hivi, akigeuze hivi. Sasa ukijenga lile pale itakuwa ni jau babu. Kwa mimi nakutengeneza cha chuma ambacho ni stili kabisa.
Ah, mimi nachotaka kitanda ambacho kinaweza kuhimili mikiki. Yaani ni kitu ambacho nataka, kitanda ambacho kinaweza kuhimili mikiki. Yule mtoto ananungunula. Unaelewa vizuri. Kitanda ambacho kitaweza kuvumilia ile minungunulo. Ndio ninachokitaka. Sasa nianzie vitanda vyako vya mchongo.
Ndio maana nikakwambiaje? Kwa wewe hiyo 400,000 utakayonipa sitadai hela nyingine hiyo. Yaani mimi nanunua material yote, mimi nakufanyia wewe kama wewe. Sawa, mtu mwingine akija mimi nampiga za kichwa 500,000, 600,000. Sawa? Ila wewe hiyo utakayonipa hiyo hiyo nitatumia kununua material na hapo hapo mimi nitajilipa. Kwa hiyo najua mimi nitajilipaje.
Fresh, sio kesi. 400,000 uongo, mimi nitakupa 3.5. Saa 3:30 pap mimi nakuloga.
Alafu mwisho wa siku mnasema oh, mafundi hawana vitanda vizuri, hawana maisha mazuri kwa sababu ya hiyo. Mtu lipe.
Sasa 350,000 ndogo, yaani tofauti yake 50,000 ndio kufanya ulale chini. Akili hiyo.
Okay, poa, mimi nitaifanya ila kwa leo hapana, nitaanza kesho kutwa sababu sasa hivi na oda za watu hawa wawili sijazikamilisha.
Oye.
Sitaki kuwa muongo. Kesho kutwa ndo nitaianza.
Basi mimi kesho nakuletea advance yako.
Kesho.
Kesho nakuletea advance yako. Na vipi wife home?
Katoka kidogo, kuna sehemu kaenda.
Kaenda.
Unajua sipendagi kufuatilia mambo ya wanawake. Yeye kaniambia tu bwana anaenda siku rafiki yake kufanya nini na nini. Kwa hiyo unajua wakati mwingine kumuuliza uliza sana mwanamke unaweza ukawa unamtia mkanganyiko kidogo hivi afu ikawa shida baadaye.
Mkeo? Yaani muogope kumuuliza mkeo naenda wapi kwa sababu
Siogopi. Nimemuuliza kaniambia kanaenda kwa rafiki zake. Sasa ndugu yangu nikamwambia unafanya nini kweli?
wa jinsia gani? Yaani tatizo sio rafiki wa jinsia gani?
Yaani mwanamke wa kumwamini wewe. Mwanamke si ndo alifanya Adamu akatoka Eden. Mwanamke huyu huyu Samsoni vile vinywele akapita navyo fya. Leo namwamini mwanamke. Hivi mwanamke mtu?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi nianze kumtilia shaka mke wangu?
Ah, sijasema uanze kumtilia shaka.
Mimi namwamini na nimekaa naye sasa hivi huu ni mwaka na nusu. Sawa? Kama kuna changamoto za hapa na pale mimi nazijua na ninazivumilia mimi mke wangu. Yaani hakuna shida, ni kugongana, yaani kukorozana kwaruzana hivi kwenye maisha ya ndoa ni kawaida. Sasa kwa nini umchunge? Ukimchunga mwanamke hachungiki, hata umchunge vipi akiamua la kwake analifanya lolote muda wote.
Wewe inategemea wewe. Tatizo lako hujasafiri. Nenda Oman, nenda Dubai. Alafu uone wanawake wanavyoishi kule.
Kwa hiyo unataka mimi niwe Mpemba ya sokoni niende mimi. Nisijui wapi niende mimi, si ndio?
Ndio wanaume. Ndio wanaume. Yaani mwanamke lazima umfuatilie. Ngoja nikupe siri. Mwanamke lazima umfuatilie. So mwanamke unavyoona anavyoona wewe umfuatilie, anajua kabisa anakuweza. Yaani kwa akili yake anaona kabisa huyu mimi namuweza. Kwa hiyo unakuwa unampa uhuru mkubwa sana, lazima awe na mipaka. Wewe kama mume. Tena ukizingatia mkeo wako wewe.
Anyway, labda nitaifanyia kazi hilo kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini siwezi ikaenda haraka haraka kadri unavyosema wewe. Itakuwa producer.
Na producer vipi?
Ah, na mpango hiyo kwa sababu hata hivyo unajua ninapopata vikazi hivi kama hivi unanipa. Sawa? Na mega kidogo naweka hivi naenda kule na sasa hivi na ngoma yangu na bonge la ngoma, afu ngoma kali sana. Sawa? Ngoma kali sana hiyo nikitoa hiyo. Fresh, ila sema nilikuwa nimeongea naye anakuja muda si mrefu, lakini sasa sijajua mpaka sasa hivi ndio chanzo cha kunifanya mimi niwepo hapa.
Kwa ndo unamshirikisha na mkeo.
Namshirikisha na mke wangu kivipi?
Si ngoma unaimba na mkeo?
Mimi siimbi na mke wangu, naimba mimi mwenyewe.
Mwanangu mzembe sana.
Sasa uzembe kivipi mwanangu?
Yaani kuna kitu natamani nikwambie lakini nahofia kwa sababu una bima ya afya. Takuja tu nikuvuruge.
Bima ya afya. Kuna nini kwani?
Wewe mwanangu unajua. Alafu hili swala mimi siwezi kulifumbia macho. Yule producer wako sio binadamu mzuri katika mahusiano yako na maanisha.
Mahusiano yangu mimi yani kimziki au mahusiano yangu mimi na yeye kivipi yani?
Yaani na yeye producer anatumia jinsia ya mkeo kama unavyoitumia wewe.
Enoki, jua nakuheshimu sana. Kuna vitu vingi huwa unanishauri na kusikiliza. Yaani katika hili umevuka mipaka mwanangu. Na kama umekuja na kama una mambo yako mengine ya tofauti. Sawa? Unajua kwenye maisha mtu akishaanza kupiga hatua fulani, fitina huwa zinaanza. Yule jamaa mimi ni rafiki yangu na anarekodi ngoma zangu kama kawaida. Sawa? Ngoma zipo na ukisikiliza ni nzuri, anarekodi vizuri. Yaani umeona matunda kabisa, mimi naanza kuyatengeneza na karibu kuanza kuyavuna. Sasa hivi unaniletea fitina.
Sikia mwanangu sana nikuchane. Umeshasema kabisa yule rafiki yako. Sawa, ni nani rafiki yako? Yule sio babako, sio kaka yako, rafiki yako. Rahisi sana rafiki kuwa adui. Akili kichwani kwako. We mtu mzima na unajielewa. Akili kichwani kwako.
Wewe una ushahidi gani?
Kwa sababu wewe unasema mkeo aimbe wakati mimi nimeenda kule studio nimemkuta mkeo. Tena baada ya kuniona mimi ndo anajifanya eti anaingiza vocal. Najiuliza shemeji kaanza kuimba lini?
Inatosha. Ah, usiendelee chochote. Wewe inatosha. Issue ya kitanda tumezungumza fresh, inatosha. Na hilo umeniambia inatosha. Naomba hebu nipe muda basi.
Kwa hiyo kesho nisikuletee advance.
Ah, hiyo advance wewe leta. Si tumezungumza masuala mawili hapa.
Na umesema nikupe muda.
Sawa, nipe muda kwa maana ya kwamba hili achana nalo, mimi nitalifuatia kwa kadri ninavyo. Wewe umeniambia?
Nakumbuka wahenga walisema jino la pembe dawa yebengo.
Nitafuatilia ila tu nikigundua sio kweli Enoki. Nikigundua sio kweli.
So why me? Why me? Isiling'oe, isiling'oe, eh. Why me? Nalingoa, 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 nalingoa. Sitaki maumivu, nalingoa, nalingoa, nalingoa. Sitaki maumivu, yeah. Oh, nalingoa.
Yeah. Maumivu ni makali sijawahi ona. Ah, nimwone daktari ili niweze pona. Jino la pembe, dawa yake pengo.
Nalipenda limemaliza mwendo. Jino la pembe dawa yake pengo, japo nalipenda limemaliza mwendo.
So why me? Why me? Isiling'oe, isiling'oe, eh. Why me? Naling'oa, naling'oa, naling'oa.
Eh, bwana vipi Enoki?
Niambie Kefa.
Fresh, uko poa?
Niko nyumbani, poa, sijafika bado. Niambie.
Shwari, achaga mbwembwe mwanangu. Kila siku mzaa tu mwanangu. Da, fresh mwanangu.
Chwali. Sasa unapakumbuka ulipokuwa unakaa zamani kule?
Naam. Eh?
Unapakumbuka ulipokuwa unakaa zamani Zwa kule?
Eh, aye kule napakumbuka.
Kule ulipokuwa unakaa Zwa kule.
Eh?
Kule ulipokuwa unakaa kule Zwa kule.
Wewe maneno gani, acha ujinga bwana. Niambie kuna nini mwanangu?
Wewe si ulikuwa unakaa Zwa, sasa uongo.
Ah, hebu achana nayo bwana. Niambie kuna nini?
Kuna dili, kuna jamaa anataka kitanda, tunafanyaje sasa?
Ah, fresh tu mwanangu, hapa mimi mwenyewe nilikuwa nyumbani tu hapa sielewi mwanangu. Da, ratiba kidogo leo zimeniumbia, niko nimetulia tunapunga upepo hapa nje.
Sasa sikia, hapo mimi sitaki 10%.
Eh.
Hapo wewe utabageni unavyobageni, mimi hapo nataka 30% mwanangu.
Ah, mwanangu, wewe mwana umeona kwa udwanzi mwanangu. Hiyo mishe kwani ina hela gani mpaka 10% hapo kwenye 300,000 kuna asilimia ngapi sasa hapo?
Ndugu yangu yule jamani Mkongomani, yani swala la hela Tanzania hajui hesabu. Kwa hiyo utabageni unavyobageni, lakini mimi 30%. Na maana kama 300,000 jua kabisa hapo unazidishaje na mimi nipate changu. Yaani kama yako 300,000 basi lazima ubageni pesa yangu mimi hapo inayoongezeka, ili tusije tukakorofishana. Maana hela ndugu yangu haina dini, hamna hela ina picha ya nabii, hela zote zina picha ya marais.
Sawa bwana, yote hayo najua, lakini mwanangu hapo unakuwa parefu sana. Unajua mambo ya udalali hayatoshi. Tunashirikiana kwa mambo mengi, mambo ya udalali yaacha. Kuna vitu vingine unaangalia. Sasa 70% hiyo mwanangu ya 30 si pakubwa mwanangu.
Sasa mwanangu, unatoa 30%, unatoa 30% kama hutaki nimpelili mtu mwingine, mambo yasiwe mengi.
Sikiliza basi. Mimi wewe uko wapi sasa hivi mimi nije hapo?
Mimi sasa nipo maskani hapa.
Kwa hiyo nije hapo nyumbani afu tuondoke.
Wewe mbona kama unaongea sana, au nichukue 40%?
Ah, acha mawenge basi fresh, subiri nakuja basi mwanangu. Weka hata simu mimi nachukua hapa mazingira, naweka sawa mazingira, mimi nakuja hapa.
Basi poa, fanya faster.
Ah, fresh mwanangu, pamoja.
Haya.
Haya.
Mchana nikose raha, usiku nishindwe lala, na maumivu ni bara, mana siwezi kutafuna. Nimezunguka milima mabonde, tiba sijaambua. Nakumbuka wahenga walisema, jino la pembe dawa ya pengo. So why me? Why me? Isiling'oe, isiling'oe, eh. Why?
Basi mpenzi wangu, kama nilivyokuambia, kwa hiyo naomba unipatie hiyo hela. Kuna jambo la muhimu sana na nataka nifanye kwa ajili yetu wote. Sawa?
Mambo ya hela tena.
Ndio, mimi naomba nipatie
Haya ndio ulisema shilingi ngapi?
200,000 tu.
200,000.
Ndio.
Yaani wewe ukikutana na mimi jambo la kwanza tu ni hela. Kwa hiyo hamna kitu kingine chochote, wewe kwangu umefuata hela tu.
Hapana.
Eh.
Si nimeanza kukwambia kwamba nakupenda, nimekuonyesha pia hisia zangu zote, nimekueleza, mbona nimekuambia vitu vingi. Hela sijaanza swala la hela, eh?
Kwa hiyo unahitaji shilingi ngapi?
Nahitaji 200,000 tu mpenzi wangu.
200,000 ndugu yangu, yule baba kaondoka pale hajaacha hata hiyo 200,000. Mimi nilichokipata pale ni 50,000 tu.
Kati shilingi ngapi? Anyway, sikia. Wewe nipatie hiyo, mimi nitaongezea.
Wewe la kuongezea unatoa wapi saizi?
Mimi nitapambana, usijali. Kama nitakapoishia pia nitakuomba unisapoti.
Haya.
Usijali mpenzi wangu, wewe nipatie.
Haina haja kuhesabu, mimi nakuamini wewe. Hujawahi kunidanganyaga mpenzi wangu wewe tena.
Hapo tena umesikia hela unaanza kuchekelea. Yaani hapo umeona hela tena unaanza kuchekelea.
Hamna, hamna mpenzi wangu, usijali. Kuwa na amani mpenzi wangu. Haya, sawa.
Kuja hapa. Unajifanya mjanja sio? Ah, unajifanya mjanja? Kitu gani kinachokufanya unatoa miguu hapa nyumbani unaenda kule?
Nilikuwa nimeenda kupeleka hela ya watu.
Pumbavu zako. Hela ya nani pale? Kuna hela gani ulikuwa unapeleka pale? Eh? Ah, kuna hela gani unapeleka pale?
Alikuwa ananidai mume wangu.
Anakudai mnadaiana vipi? Kwa nini mkalipana uchochoroni kule? Wewe hivi unanifanya mimi mwenda wazimu, si ndio?
Hapana.
Yaani mimi najinyima usiku na mchana nateseka jua na mvua ili nikutunze wewe. Alafu hela zangu mimi unaenda kumpa pumbavu mmoja kule.
Alikuwa ananidai mume wangu yule pale alinikopesha hela yake.
Anakudai kitu gani? Hela gani alikudai? Kwa nini mlipana uchochoroni? Kwani nyumbani hapajui?
Anapajua.
Sasa kwa nini asije nyumbani? Eh? Huyu malaya gani wewe unaoendekeza wewe? Unapata faida gani? Kama ni umalaya, kwa nini usiende kufanya umalaya kwa ili tujenge nyumba tuhamie kwetu? Umalaya gani wa sala sala huo?
Hamna, mume wangu alikuwa ananidai ndo mimi.
Unataka kudai kwa lipi? Hivi Laila, unataka kunituma nifanye kitu ambacho sijawahi kufikiria maishani mwangu, sio?
Nisamehe. Nisamehe.
Nataka kuniambia kweli.
Alikuwa ananidai.
Kwa nini ukalipana chochoroni kule?
Hamna, mume wangu alikuwa ananidai kweli, haki ya Mungu alikuwa ananidai yule, ndo nilikuwa nimepeleka hela.
Hivi unanifanya mimi mwenda wazimu, si ndio? Sasa kitu gani kinakufanya hivyo?
Hamna.
Ah, sikutoshelezi mimi. Ah, sikutoshelezi.
Hapana.
Nikachukua na mkongo.
Hapana.
Nikachukua vumbi la Kongo. Sasa kitu gani kinachotoa hapa unapeleka kule?
Hapana.
Umekosa na nini?
Ananidai mume wangu.
Ushawahi kulala njaa humu?
Hamna.
Ushawahi kulala njaa humu? Sasa mbona unataka kunitia aibu, unanidhalilisha wewe mwanamke? Eh?
Nisamehe.
Nikusamehe kwa lipi? Nafsi yako imeiomba msamaha? Ah, nafsi yako imeiomba msamaha?
Mungu nisamehe.
Nataka uniambie nafsi yako imeiomba msamaha? Dada yako umemwomba msamaha? Sasa kitu gani unaniombaje msamaha wakati wewe nafsi yako hujaiomba msamaha? Mungu wako umemwomba msamaha? Msamaha kwa lipi?
Nisamehe mume wangu.
Kwa hiyo unakusudia kumbe ndio ile anafanya kabisa. Mimba ndani unatoa. Si utaki kunizalia. Lengo ili uweze kuendelea kudanga na yule mpumbavu yule.
Hamna.
Alishakununulia chupi wewe hapa ndani.
Mungu nisamehe.
Amekununulia chupi hapa ndani.
Mungu nisamehe.
Na kuuliza alishakununulia hata kaguru hapa ndani alishakununulia.
Nilikuwa nampelekea hela yake.
Hivi wewe
Wewe subiri kwanza mwana. Vipi Kefa? Yaani mimi sikutaka uue, si umeelewa vizuri? Nilikuwa nataka uthibitishe tabia za mkeo ambayo wewe ulikuwa unamwamini sana. Si unanielewa vizuri? Sasa mambo gani unataka kufanya? Alafu kisha uwe wewe unaenda wapi?
huyu mpumbavu huyu. Haiwezi akawa mimi ananizalisha ndani, mimi na galaza najua na mwanamke kumbe unanizalisha mtaani. Wanaenda kuchochoroni, unaenda kufanya nini uchochoroni kule?
Subiri basi kwanza.
Sio nisubiri huyu mwanamke mpumbavu huyu.
Ngoja kwanza, subiri kwanza Kefa, subiri kwanza. Nilishakwambia mke mwema hapatikani kimboka, yule msanii kaongopa. Wewe hutaki kunisikia. Sikukwambia mimi wewe. Hebu kaa, hebu kwanza kaa kwenye benchi kwanza pale.
Leila.
Hebu subiri kwanza.
Leila, sio nikae kwenye benchi. Mimi nataka niambie ukweli. Kitu gani kinacho kama mimi kama
Ananidai.
anakudai kitu gani mkaenda mkalipane kuchochoroni kule?
Ngoja subiri basi kwanza. Subiri kwanza Kefa.
Umeona upumbavu alionao?
Ngoja kwanza.
Yaani anamdai ndo kalipane uchochoroni pale. Umekubananisha kabisa anakushia kuimbavu unakudai.
Ngoja basi kwanza, subiri kwanza Kefa.
Hivi wewe.
Ngoja kwanza. Hebu nyamaza kwanza, subiri kwanza.
Lengo langu mimi sikutaka uue shehe wangu.
Sio mimi sitaki naweza nikaua potelea mbali.
Sasa ukiua alafu iweje?
Hata kama nikiua potelea mbali, nikifungwa potelea mbali. Sio kwa huyu mpumbavu wewe unafanya.
Subiri ngoja, subiri ngoja, ngoja, subiri kwanza.
Sio tongo yangu.
Kefa, subiri kwanza basi, subiri kwanza. Nini sasa shida? Hebu kwanza kaa chini basi.
Tulia sasa.
Kaa chini basi, mbona habari za ajabu? Nini shida? Wewe unaleta utani na silaha rafiki yangu. Sasa tumepata jando bila ganzi, unajua hivi vitu tukiona tunasisimka, nitakuchenjia sasa hivi ujue.
Achia, achia. Achia. Unichanjie kwa lipi sasa?
Hebu achia basi.
Achia sasa. Wewe ulikuwa unanionyesha nifanye nini?
Ili uwe.
Ili mimi unicheke. Acha niliue kwani jitu hili.
Alafu sasa ukishaua unapata nini? Yaani ukishaua unapata nini yani? Nilishakwambia tafuta wanawake wa kuoa tena na makahaba. Wewe ukutaka unisikie, uliona mimi uliona snitch, unakumbuka sana. Uliona mimi snitch kishenzi. Tuliza mshono chini hapa. Usilete habari za ajabu bwana. Wewe mwanamke ume mwenyewe sasa hivi unatusumbua sumbua hapa.
Wewe una bahati wewe. Serious nakwambia wewe una bahati wewe.
Kumbuka chini bwana. Alafu hebu ingia ndani kwanza. Choma ndani basi.
Toka hapa bwana, sitaki kukuona hapa.
Mwanangu una akili sawa sawa wewe.
Sio maana mwana anazingua. Yaani mimi najinyima napambana, yaani naumia natukana vibaya mno kule naumia kila kona ili wewe nimtunze. Sasa hivi anakuja kuleta mwanalipana uchochoroni na anasema anadai anamlipana uchochoroni nini?
Lakini makubaliano hayakuwa hayo. Mimi nilitaka ushuhudie tabia ambazo anazo mke wako. Sikukwambia uue. Si unaelewa vizuri? Sasa ukishamuoa unapata nini? Yaani ukishamuoa unapata nini?
Basi. Basi tu. Ili mradi tu basi tu mimi nisimuone tu.
Zingua mwanangu.
Sio nazingua.
Unazingua.
Unajua hivyo.
Naenda chooni.
Ukafanye kaa hapo hapo.
Shemeji.
Ndio shemeji.
Hayo yote ningeweza kuyavumilia. Kwa sababu wazee wa zamani wanasema kwamba kuchapiwa ni siri ya ndani.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ambalo linaniumiza kichwa mpaka sasa hivi anasema sijui huduma ya ndani, sijui simpi si nini. Kubwa zaidi ameshika ujauzito karibu mara tatu. Na anatoa.
Ukafanya
Hivi wewe unataka mimi niishi? Sina kuuliza wewe. Eh? Hivi wewe una mpango gani na mimi? Au unataka mimi sura yangu niiweke wapi? Umri wangu haurudi nyuma ujue.
Sasa mimi nifanyeje?
Nimechoka kuitwa Kefa. Kila nikipita kule Kefa, kila nikipita kule Kefa. Nimechoka kuitwa Kefa. Sawa? Ifike wakati na mimi heshima yangu ionekane. Wewe mbona unakuwa unaishi humu ndani kama pambo sasa? Na kama hunitaki basi sema sawa sitaki tuachane. Wewe fuata mambo yako na mimi nifuate mambo yangu.
Ni mipango ya Mungu sasa.
Wewe una wazimu nini wewe? Mipango ya Mungu unatoa mimba. Mungu alishamwambia mtu atoe mimba.
Mimi sijatoa mimba, imetoka yenyewe.
Imetoka yenyewe. Na vile vidonge nilivyo na zile pitu nilizokuta ndani kule kwenye nguo zako. Hizo pitu Mungu kakuletea.
Zile ni za kupoza maumivu.
Wewe. Leila. Usichukulie udhaifu wangu mimi kukupenda afu ndio ikawa fimbo kunichapa. Mimba ya kwanza umetoa nikakuvumilia. Ya pili nikakuvumilia. Hii ya tatu angalia ulivyolala ndani hapa. Yaani ujinga unaofanya wewe bado unanitesa mimi. Yote hayo makucha nimeyaficha hata kwa dada yako, dada yako sikutaka kumwambia, nikamwambia tu nauma vitu vingine. Kwa hiyo hivi wewe unanichukuliaje mimi?
Sasa Kefa, kila kitu kinachotokea huko ndani unataka kumwambia mpaka na dada.
Eh? Kwa hiyo unanichukulia mimi zero brain sio?
Ndio maana tukaitwa mke na mume, inamaanisha kwamba vitu vingine unatakiwa wewe unistiri, sio kila kitu uende tu uende ukasema huko nje. Sasa kwani mimi nimependa au?
Nikustiri. Hivi yani unatoa mimba makusudi alafu mimi nikustiri na niwe na amani tu.
Yaani wewe una hata huruma mwenzio, mimi naumwa.
Hivi niwe na huruma? Niwe na huruma na wewe kwa sababu gani? Yaani unaongea kirahisi rahisi tu kwa sababu gani?
Yaani hapo mimi nina maumivu ya tumbo, bado unaniongezea na mabao juu.
Hilo ni bao tu. Sawa.
Sasa nataka unieleze kiunagaubaga. Yaani ili niache kukupiga wewe, ili niache kukukarahisha wewe, lazima nione msimamo wako wa kweli na dhati kutoka moyoni mwako. Uliniruhusu niweze kusafiri kwenye bahari ya maji ya uvuguvugu. Nina enjoy kila siku. Nikitoka nje wanasema yeye Kefa ana mke. Wakikuona kule wanakuona Mkefa. Lakini maana ya kuwa mke ndani ya nyumba ni nini? Ungekuwa huzai kweli, huna uwezo wa kuzaa. Eh? Ungesema kweli hiyo ni mipango ya Mungu. Lakini mimba unashika unatoa. Mimba unashika, au ndo unataka kumzalia huyo Michael? Useme kama unataka kumzalia huyo Michael unayemwona kwamba ana thamani kuliko mimi, sawa, na utoke kwangu uende ukaishi kwake.
Sasa hayo mambo ya Michael yamekujaje tena hapa?
Sasa kwa nini unatoa mimba? Uliniahidi kwamba mtoto ukishaachisha kumnyonyesha, sawa? Mimi utanidharia. Lakini mtoto umeachisha kunyonyesha mpaka sasa hivi ana miaka 3 anaelekea miaka 4. Hakuna chochote kinachoendelea. Unaniutesa kiuno changu, unanichosha kiuno changu, bado kijana mimi. Sawa? Kama hutaki kuzaa, nenda katafuta watu wengine. Usinichoshe kiuno changu mimi.
Lakini mume wangu unavyosema na kuchosha kiuno inamaanisha kwamba muda unachosha hicho kiuno. Mimi sikati. Au wewe tu ndio unayehangaika peke yako?
Unaona mimi nampigia mbuzi gitaa. Na hilo sio swali. Nachotaka kujua una msimamo gani na mimi?
Tutazaa.
Lini?
Mimi naumwa. Hebu basi angalia hali yangu.
Nataka majibu. Nimekuita hapa lengo nipate suluhisho. Sawa, sitaki kuwa na malumbano na wewe. Na sitaki kuendelea na upumbavu wote ule mimi na wewe. Nimechoshwa na mambo yako. Hivi unavyoona mimi nakaa kimya, simshirikishi dada yako, sifanyi chochote, wewe unaniona mimi mpumbavu? Eh? Na kama uliweka limbwata kwenye ulinipa limbwata, ujue tayari ishaanza kuchuja. Siwezi kukuvumilia upumbavu wote. Nilivumilia kipindi hicho, lakini sio sasa hivi hapa. Na sasa hivi niko tayari, hata iwe vipi, hata ulie vipi, siwezi kufanya chochote. Ufe ufe. Nitakukimbia, nitakufungia chumbani, mimi nitakukimbia. Lakini yote kwa yote ninachohitaji ni kutaka kujua ukweli wa maisha yangu mimi na wewe. Mwisho wake ni nini? Vinginevyo siwezi kuwa tayari kwa lolote juu yako.
Hey. Alafu na wewe akitoa mimba unamfanyaje? Unampa pesa aende hospitali akatibiwe.
Hapana, sikuwahi kusubutu kufanya hivyo.
Kwa hiyo unafanyaje? Au yeye pesa kutolea anatoa wapi?
Ndio chanzo cha mimi kutokuwa na maelewano na yeye kama alivyokuambia. Ni kweli sina maelewano naye. Lakini yote nilikuwa nalenga kumlinda. Pengine atajifunza abadilike.
Na Mungu bado anakupenda, kumbe unatoa mimba bado akuchukui. Akuchukua wewe na hivyo vifaranga. Unafikiri wenzako unavyowatoa wanapenda?
Sasa sikiliza shemeji. Kwa uchache ndio hayo. Na kama nabisha ushahidi naweza nikautafuta. Sawa? Ila Leila, ulipofikia kwa kunidhalilisha mimi mbele ya dada yako na kunivunjia heshima, umevuka mipaka.
Alafu eti unalalamika kabisa upate nyumba. Wewe mimba tatu hizo zimetoka, umezitoa zilikuwa zinaingiaje?
Yaani kwa hilo shemeji, naomba utaniwia radhi kama nitakuwa nakukosea unafanya, lakini mpaka sasa hivi hapa nilipofikia siwezi tena kuvumilia. Sawa? Leo hapo tukae, ukifika hata saa 2 saa 3 usiku sawa, lakini utakapoanza kuondoka naomba uondoke naye. Mwe nini? Wewe umeona kwamba sijui Michael ndo mtu mzuri kwako? Sijui nani. Nenda huko, sijui utaenda wapi, lakini kwa sababu nakukabidhi mbele ya ndugu yako, uondoke na ndugu yako ili sitaki msalaba mwingine wote ule. Sitaki kabisa. Mimi sina msimamo mwingine zaidi ya huo. Wewe mbebe uondoke naye. Sitaki tena matatizo.
Ah, ndugu yangu, hapa hakuna tala jinsi lingine. Kabebe mizigo yako tuondoke. Usije ukanipigia simu eti oh dada, njoo nisaidie kubeba mizigo. Hapa hapa nilipokuja nikiondoka nimeondoka. Ujue kukataliwa.
Naomba unisamehe.
Na kuacha mimi.
Mimi sasa dada, mimi naomba msamaha, wewe unanikatisha.
Kuna msamaha hapa, mimba tatu. Atakusameheje? Wewe unavyofikiria.
Naomba unisamehe.
Ah, nawasikiliza kama mnasameheana.
Shemeji, mimi sina uamuzi mwingine zaidi ya huo.
Ya, umesikia?
Sawa?
Haya.
Kama unashindwa kufanya hivyo sawa, afanye chochote kile, lakini mimi sitaki.
Inuka twende ukabebe mizigo yako tuondoke.
Na leo sitaki alale ndani mwangu. Akilala mimi namkata shingo.
Haya, ndio una
Kabisa, akilala namkata shingo.
Awe twende.
Naomba unisamehe.
Sasa usamehe, hebu twendege huko.
Nalingoa, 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 sitaki maumivu. Nalingoa, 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 sitaki
Kali sijawaiona,